Mtazamaji wa Global TV Online, bado tukiwa tunaendelea kuzunguka katika maeneo haya ya Mbweni. Sasa tumekuja katika eneo la Mbweni Mwisho, karibu na kwenye mpaka wa kwenda Mbweni Kiembeni na
Kiharaka. Kiharaka.
Kiharaka. Naambiwa Kiharaka huku. Kwa hivyo eneo lenyewe ni kama ambavyo unaliona katika picha hiyo, basi wananchi wakiwa hapa, lakini maji ni mengi yamefurika kwelikweli, na wananchi wengine basi wakiwa pale eneo lile wakiwa wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga daraja. Sasa daraja hili naambiwa kila mara daraja limekuwa likiondolewa na maji kutokana na maji ambayo yamekuwa yakinyesha mara kwa mara. Hata ukiwa upande wangu wa pili naona daraja lingine lile pale, hila linaomba unisaidie. Daraja lile pale basi linaonyesha jinsi gani ambavyo kulikuwa na daraja mwanzoni, lakini kutokana na wingi wa maji basi daraja lilikuwa likiondolewa na kuondolewa mara kwa mara. Pengine nimekutana na mwananchi hapa ambaye anaweza kanieleza, nimekutana na yeye anavuka. Ndugu yangu, habari za wakati huu?
Nzuri tu, hali yako?
Salama bwana, majina yako tafadhali?
Mimi naitwa Msafiri Diliwa.
Msafiri. Naona umetokea upande wa pili. Wewe ni mkazi wa huku au huko ulikotoka?
Mimi ni huku Kiharaka, familia yangu inakaa huku Kiharaka. Kwa hiyo kipindi hichi nimekuja huku kusalimia.
Ndio. Okay. Hebu tueleze adha hii ambayo mnakutana nayo. Naona umeshika viatu vyako mkononi, umekunja suruali. Hii inatokea mara kila msimu gani hasa?
Sasa kipindi cha mvua, kila kipindi cha mvua, kama mwaka huu ni mfululizo sasa tangu mvua zimeanza kunyesha ni mfululizo kwamba maji yanajaa.
Ndio.
Tena hapa hapa ni kidogo sana. Huwa yanajaa na furika kweli kweli mpaka kule mwisho.
Okay.
Hapa ni kidogo sana, ndio maana unaona kama mtu umeweza kuvuka kwa miguu. Ukija hapa kama imejaa maji uvuki, kama daraja hamna basi unakuwa na kimtumbwi pale unakipanda kwa shilingi 1000 kuvuka hapa. Hiyo 1000 nayo ni kwa huruma, wakati mwingine ni 2000. Wanakuvusha mpaka kule na mtumbwi wenyewe unavuta kufuka kwa kamba.
Okay. Na mmeshafanya jitihada zote kuweza kuzungumza labda na mamlaka, uongozi wa eneo hili au serikali kwa ujumla?
Kifupi mimi mara ya mwisho hapa niona serikali walikuja walipima daraja hapa, wakapima na barabara, inaonekana itakuwa ndo barabara kubwa kwenda tena nyingine Bagamoyo. Walishapima nadhani kama miezi mitatu au minne iliyopita walipima hapa.
Ndio.
Sasa sijui wataanza lini kazi yao ya ujenzi, lakini walishapima hapa.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Hata kama utafanikiwa kuvuka, kuna nyumba kabisa kule zimewekwa X na TANROADS kwamba barabara itapita.
Okay. Ujumbe wako sasa kwa serikali na mamlaka?
Mimi ninachoomba tu kwamba serikali ifanye mchakato haraka kutengeneza hili daraja, kwa sababu hata hapo wao wakija mara nyingi kama mvua ikinyesha sana wanapaki magari yao pale wanavuka hapa. Kwa nadhani ndio hiyo maana kuta kuna hamasa hamasa kujenga hili daraja, na wakati mwingine hata wao wanajitoa toa kusaidia hili daraja kujengwa, lakini tu mimi ninachotaka, ninachoshauri serikali ifanye haraka kwa ajili ya maisha na usalama wa watu wanaoishi kipande cha juu cha Kiharaka, kwa sababu ni barabara nzuri sana, shortcut ya watu wengi wa Dar es Salaam wanakaa huku wanafanya kazi Dar es Salaam.
Okay.
Mara nyingi wanakuja wanapandia magari Mbweni. Kwa wafanye haraka ili daraja lijengwe, basi watu wawe na waweze kuwa na usalama zaidi katika maeneo yote ya mito mikubwa ambayo yanahitaji madaraja.
Shukrani sana ndugu yangu. Ni mkazi wa Kiharaka huko. Basi akiwa anavuka katika eneo hili kuweza kuja upande wa pili, kwa maana upande wa Mbweni, kuweza kujipatia mahitaji yake ya kila siku. Kwa hivyo bado tuko katika eneo hili na zoezi la ujenzi wa daraja ni kama ambavyo unaona katika picha hiyo, lakini swali ambalo mimi najiuliza ni uimara wa lile daraja ambalo unaweza kuona imewekewa miti ya mirunda chini, lakini napata mashaka kuweza kuelewa kwamba ni imara kiasi gani. Inawezekana sababu ndio maana limekuwa daraja hilo likiondolewa mara kwa mara maji yanapokuwa yanajaa, kwa maana mvua au msimu wa mvua unapokuwa mkubwa. Kwa hivyo hayo ni maswali ambayo mimi binafsi najiuliza, lakini wananchi wanaendelea jitihada zao kuweza kuhakikisha kwamba. Na mtazamaji, bado tukiwa katika eneo hili sasa, tunaendelea kufanya mazungumzo na watu wa eneo hili na kuweza kujua adha hii ambayo wanakuwa wanaipata na namna ambavyo wamefanya jitihada mbalimbali kuweza kuwasiliana na mamlaka mbalimbali. Na mkono wangu wa pembeni huku ninaye mheshimiwa diwani ambaye ni diwani wa eneo la Mbweni. Mheshimiwa, habari?
Habari nzuri.
Ndio, pole sana na hii adha. Naona mambo hapa hali si hali.
Hali ni mbaya, na hapa ninapozungumzia ni mpakani mwa eneo langu, au mto Mpiji na kule Makunduchi napakana na mto Nyakasanga, bahari ya Hindi na Bunju.
Ndio.
Kwa eneo langu hili lina viwanja karibu 4,500. Katika viwanja 4,500, viwanja 4,000 vya makazi, viwanja 500 hivyo viliobaki ni michezo, masoko, shule na kadhalika. Vilijengwa mwaka 2000 kwenye mradi wa viwanja 20,000. Sasa baada ya watu kuja kwa wingi, swala la ukosefu wa miundombinu likajitokeza kwa nguvu, barabara, mifereji, halikadhalika.
Okay.
Kwa hiyo mji huu ukawa sasa mji wa mafuriko mwaka 2015 kwa mafuriko. Kadri miaka inavyokwenda mafuriko ikawa sasa kabadilika, ikawa sasa ni janga. Watu wanavuliwa kama samaki, hawezi kwenda shuleni kwao, nyumba zimefungwa. Kwa hiyo sisi kwa utaratibu huo tukaanzisha mradi wa mpango wa majanga. Kwa hiyo kila mtaa tuna kamati yetu tumeunda ya majanga, mtaa wa Teta, Malindi na sehemu zingine, ili kusudi watu wenye uwezo watusaidie katika hili janga. Kazi zile kamati ni kuonyesha ukubwa wa matatizo yetu sisi, kwa maana upungufu wa barabara, wa mifereji, na hata kuna mradi tushaandika tayari mmoja wa kilomita 2 kutoka kule juu kwa jirani yangu Bunju mpaka huko Mto Mpiji. Eneo la hapa mbele yangu ndio maji ya mvua yanategemea kuingilia katika mto Mpiji ambao sasa ushaharibika hapa, lakini nategemea bado mradi kujepo utajengwa. Kwa hili ndio hali halisi ya kata ya Mbweni. Kuna matatizo ya janga la maji na barabara. Nategemea sasa serikali ya CCM ni sikivu, wananchi, chama chetu na kupenda mji watatusaidia. Ni ajabu kwenye mji kama huu kuwa na mafuriko. Kwa sababu gani? Squatter ni kawaida kuwa na mafuriko, lakini Mbweni kuwa na mafuriko ni kitu cha ajabu, haijawahi kutokea.
Okay.
Ni kwa sababu ya upungufu wa miundombinu ambayo sisi tulifikiri kama watu wakitusaidia kuwa na misaada ya kujenga mifereji na barabara, mambo itakuwa Mbweni itakuwa ni peponi. Nimekwambia mradi huu wa multi bilioni. Kwa mfano mradi wa Teta mpaka Mto Mpiji unagharimu kama bilioni 4, milioni 500. Sasa diwani atafanyaje kwa mfukoni? Malindi Estate the same, ambayo tushaweka kule mkandarasi anatengeneza ramani na mifereji na barabara, utagharimu zaidi bilioni 6, bilioni 7. Mimi ni kama dalali, kama hivi nikipiga kelele leo wakisikia watu kutusaidia, ndio kazi yangu, ndio kazi ya diwani au bwana. Nimefanya kazi tangu mwaka 2000 mpaka leo, na nafikiri kuna matunda yanazaliwa. Kwa mfano tumejenga daraja la muda pale Mto Gaga kwa milioni 250 na maendeleo mengine kadhalika kadhalika.
Kweli hii hali sio hali nzuri kweli. Sababu sisi hapa ndio tunafanya kazi ya kujenga daraja.
Ndio.
Tunajenga, baada ya siku 3 tu daraja linapeleka nani? Linapeleka nani baharini. Basi sisi ikishaondoka tunafuata kazi ya kupata mbao ili tunajenga tena ili wananchi wapate kupita hapa. Na ukiangalia
Gharama za kujenga kwa mfano ile mistimu ambayo ninaiona, ile milunda ambayo ninaiona, gharama hizi mnazitoa wapi?
sisi huwa tunaenda hardware. Tunatoa hela zetu, tunachanga sisi mafundi kama mafundi wajengaji daraja. Tunachanga kwa mfano 300,000. Tunagharimia miti ya kujenga daraja hapa.
Ndio.
Basi tunaenda tunapeleka kule nani 300,000 ili tujenge daraja ili wananchi wapate kupita. Kwa mfano ukiangalia nani watu wanaikaa Kiembeni. Asilimia ya watu wengi sana wanatoka Kiembeni wanavuka hapa darajani kwenda nani mjini kufanya kazi zao.
Okay. Na vipi uimara kuhusiana na hilo daraja? Kwa sababu ukitazama sielewi chini mnaenda mbali kiasi gani na ile milunda.
Hii nani miundo huwa tunachukua futi 30 kwenda chini hapo.
Okay.
Kwa mfano yani tunapojenga daraja tunajenga usiku saa 6 ya usiku. Hatujengi sisi mchana.
Kwa nini saa 6 usiku?
Kwa sababu saa 6 tunapata muda wa kutwa kuparuzana na watu wengi. Ndio yani mida usiku kama ndio tunatulia muda wa kujenga daraja.
Mnatumia nguvu za giza kidogo?
Hapana yani. Ni yani kawaida tu yani. Saa 6 usiku sababu tunaona hali inatulia.
Okay.
Yani hamna fujo.
Okay.
Ndio tunapata muda wa kujenga daraja.
Okay.
Tukijenga mchana hatujengi vizuri kwa sababu watu wengi wanatupigia kelele.
Mtazamaji umepata siri hiyo. Kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini labda madaraja wanasema wakandarasi wa Kichina kwani wajenga usiku na vitu kama hivyo. Kumbe majibu bwana, usiku unakuwa kumetulia sana, kwa mujibu wa injinia wangu hapa ananiambia kwamba wanajenga usiku saa 6 kwa sababu kunakuwa kumetulia, hamna movement za watu na vitu kama hivyo. Basi kutokea hapa eneo hili la Mbweni, sisi tuseme hatuna la ziada. Tumeweza kuonyesha hayo ambayo tumekuonyesha leo, tukizunguka maeneo haya ya Mbweni peke yake kuweza kukujuza mambo mengi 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 ambayo umeweza kuyaona, lakini kubwa wananchi Sikia wenyewe, lakini pia umemsikia mheshimiwa diwani naye akizungumza na kubwa ametangaza janga kwamba Mbweni wana janga la matatizo ya maji pindi ambapo mvua zinanyesha. Kutokea hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera alikuwepo Hilary Daudi HD, bila kumsahau Amos Crispin Nyanduku, lakini pia dereva wetu bwana Francis amesababisha tumeweza kufika huku, lakini pia tumeweza kukupatia hicho ambacho tumekupatia wewe. Endelea kutazama Global TV kwa mambo mengi mazuri zaidi.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.